Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamaly Hashim na kuletea matangazo haya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Asante sana kwa kuwa nami, na hivi sasa ni wasaa wa mada asubuhi hii. Tunazungumzia mwezi wa saratani. Huu ni mwezi wa saratani, ndio mwezi wa kwanza huu, lakini wakati serikali ikiendelea kuwapatia chanjo ya kuzuia saratani ya shingo ya kizazi mabinti wenye miaka 9 hadi 14, Shirika la Afya Duniani WHO limeeleza kuwa saratani hiyo inaua zaidi ya wanawake 300,000 kila mwaka duniani, hasa kutoka nchi hizi zinazoendelea. Ninaye Daktari Musa Msemo, daktari wa magonjwa ya wanawake na uzazi na masuala ya saratani. Hapa tutazungumza naye kuhusiana na mwezi huu wa saratani, ni nini hasa kinachofanyika na takwimu za ugonjwa huu kwa hapa nchini, tukiachana na dunia, hali ikoje? Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Ah, salama kabisa.
Kwema bwana.
Ah, nashukuru Mungu.
Tumefurahi umekuja bwana, na hasa katika mwezi huu wa saratani.
Naam. Ndio, ndio.
Katika mwezi huu wa saratani hasa ni mambo gani mnakusudia kuyafanya nyie madaktari?
Aha, kimsingi tunaita ni mwezi unahusika na ile kwa Kiingereza sasa awareness ya saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo katika mwezi huu Shirika la Afya Duniani pamoja na mashirika mengine ya afya ulimwenguni yaliiweka kama ni mwezi ambao unatumika kwa ajili ya kuhamasisha na kuelimisha juu ya ugonjwa huu wa saratani ya shingo ya kizazi.
Ndiyo.
Ndio. Kwa hiyo mojawapo ya mambo ambayo tunatarajia kuyafanya ni kuendelea kuelimisha jamii juu ya saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia kusaidia katika uchunguzi wa magonjwa mbalimbali, lakini zaidi zaidi hii saratani ya shingo ya kizazi.
Umma. Ndiyo. Sawa sawa. Takwimu zinaonyeshaje katika ugonjwa huu kwa hapa nchini? Kwa sababu Shirika la Afya Duniani linatuambia kila mwaka wagonjwa 300,000 wanaugua ugonjwa huu na ni vifo vya watu hao wanawake 300 tunawapoteza kila mwaka.
Ndio. Aha.
Kwa hapa nchini takwimu zinaonyesha
Ni kweli kwa ujumla tu ukipitia hizi ripoti za Shirika la Afya Duniani inaonyesha tu kwamba tena ni 500,000 duniani ndio ambao wanakuwa wanapata hayo madhara yanahusika na saratani ya shingo ya kizazi.
500,000. Sawa sawa.
Hata hivyo asilimia 90 ya vifo hivi vya wanawake wanaokuwa na saratani ya shingo ya kizazi vinatokea katika nchi hizi zinazoendelea, Tanzania ikiwa mojawapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na sababu kubwa ni ile kuchelewa kugundulika mapema kama na hii saratani. Yeah.
Kwa hivyo takwimu za hapa nchini zikoje? Zinapanda, zinashuka?
Kwa sasa hivi sina takwimu halisi, lakini katika miaka takriban 10 sasa mfululizo tumekuwa tunaendelea kuhamasisha wananchi kuangaliwa hii saratani ya shingo ya kizazi, kufanyiwa uchunguzi. Kwa hiyo ni kweli kwamba wanawake wengi sasa hivi ambao wanafanyiwa uchunguzi wa awali wamekuwa sasa aidha wakigundulika kwamba kuna tatizo wanafanyiwa matibabu mapema, hivyo mara nyingi idadi hii imekuwa inapungua. Hata hivyo kwa sababu pia ya hawa wanawake sasa wanapewa elimu, hata wale ambao sasa wanaonekana kwamba wana dalili ambazo zinaendana na saratani ya shingo ya kizazi wamekuwa wakienda hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Hivyo unaweza ukaona labda idadi inaongezeka, lakini kiuhalisia ni kwamba sio kwamba inaongezeka sana, bali kwa sababu sasa utambuzi, wametambua ufahamu juu ya hilo, sasa matokeo yake sasa wanakwenda katika vituo vya afya kupata huduma.
Utambuzi, ufahamu, awareness.
Kwa hiyo ukiangalia unaweza ukaona idadi yao sasa inakuwa kama inaongezeka, lakini kwa sababu sasa hawakai tena nyumbani hadi wakafariki wakiwa nyumbani, bali wanakwenda hospitali wanapatiwa matibabu mapema.
Chanjo imesaidia kiasi gani?
Aha, kwa sasa hivi kwa sababu bado ni mapema, unajua hii saratani ya shingo ya kizazi huwa inachukua muda mrefu kidogo. Kitaalam tunasema kuna kitu tunaita natural history, kwamba inaanza katika hatua za awali inakwenda inakwenda hadi inakuwa saratani kamili, alafu baada ya kuwa saratani kamili sasa ndio inaanza kwenda katika steji zake zile za saratani. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kinaweza kikachukua hata miaka 10 mpaka 20. Kwa hii mipangilio ya kutoa chanjo kwa hawa watoto tunaita preteen age, unakuta kwamba ni kitu ambacho Anapewa akiwa na miaka 9 hadi 10, lakini kinakinga kitu ambacho kinaweza kikatokea akiwa na umri wa miaka 40 au 50.
Ndio.
Kwa hiyo unaona bado tuko katika kipindi ambacho lakini katika nchi zile ambazo walianza muda mrefu kutoa hizi chanjo za saratani ya shingo ya kizazi, basi unakuta kwamba zimeonyesha matokeo mazuri ambayo sasa na sisi tunatakiwa kuyaiga na kuhakikisha kwamba watu wetu wanafanyia.
Chanjo. Ndio. Nzuri. Na hivyo chanjo hii haiwezi kuchanjwa mtu mzima hapo, ina maana.
Aha. Kimsingi lengo kwanza tunatakiwa tujue hii chanjo ni ya nini.
Sawa.
Kuna virusi wanaojulikana kama human papilloma virus ambao hawa ndio wameonekana kwamba wanachangia sana uwezekano wa kupata saratani ya shingo ya kizazi. Sasa hawa virusi ndio sasa unachomwa chanjo yake. Sasa kimsingi unakuta kwamba hawa virusi wanaambukizwa kwa njia ya kujamiana. Kwa tunalenga hawa watoto wa miaka 11 hapa 12, miaka 9 mpaka 14, kwa sababu wengi wao wanakuwa bado hawajaanza kujamiana. Kwa hiyo inachukua kwamba bado hawajapata yale maambukizi. Hata hivyo unaweza bado ukaendelea kuwapa zile chanjo hata mpaka miaka 26, as long as ukiwapima hivyo virusi vinavyoitwa human papilloma virus bado hawajaambukizwa.
Bado hajaambukizwa.
Lakini baada ya miaka 26 huwa haishauriwi sana kutoa hii chanjo, kwa sababu unakuta watu wengi wameshakuwa wameshakutana na hivyo virusi, washaambukizwa hivyo virusi vya human papilloma virus. Hata hivyo kama itatokea kwamba mtu bado hajaambukizwa hivi virusi vya human papilloma virus na inahisiwa kwamba huko mbeleni anaweza akawa katika hatari ya kupata hivi virusi, basi bado haizuiliwi kumpatia chanjo. Yeah.
Anapatiwa chanjo
Anaweza akapatiwa, lakini kwa hii kampeni ambayo tunaendelea nayo kipindi hiki, mara nyingi tumekuwa tukiwalenga hawa watoto wa miaka hii 10 na, kwa sababu tuna uhakika kwamba wengi wao bado hawajapata.
watoto. Aha. Na kwa nini itolewe kwa umri huo ama ndo imepangwa hivyo?
Aha, nishasema pale awali kwamba hawa watoto ambao lengo la chanjo yoyote ile ni kwa ajili ya kumkinga mtu asipate madhara, na hata ikitokea akipata yale maambukizi basi awe katika kiwango kidogo ambacho, kwa sababu kinga tayari ushatengeneza mwilini.
Sawa.
Kwa hiyo hawa watoto wanapewa kwa sababu bado hawajapata maambukizi ya human papilloma virus.
Yaani miaka 9. Kwa nini miaka 9 isi?
Ehe. Yani ni kwamba tu hawa tunaona kwamba bado hawajaingia katika yale mahusiano ambayo yanawafanya wapate zile maambukizi.
Aha. Kwa hiyo inawezekana akapewa hata na miaka 2 3.
Sasa mara nyingi unajua kuna kitu kinaitwa kitaalam tunaita menarche, kuanza kuingia katika kuvunja ungo, kukua kwenyewe.
Sawa.
Sasa katika hii miaka hii wengi wao ndio wanaingia katika ile makuzi yale ya kuwa kama wanawake wengine ambao sasa wanakuwa katika hiyo kuvunja ungo. Kwa hiyo ina maana kwamba unapolenga huu umri ni kwamba anytime katika jamii zetu hizi ambazo wengine hata miaka 15, 16, 10 na ngapi tayari washaanza kuwa na mahusiano. Kwa hiyo unapompa chanjo wakati ule tayari hata akianza tayari anakuwa ameshaanza kuwa na kinga ile mwilini.
Sawa sawa. Labda na sababu ni nini hasa za ugonjwa huu?
Kama nilivyosema pale awali, cha kwanza kabisa kuna haya maambukizi niliyoyataja ya human papilloma virus yanachangia sana kutokea kwa hii saratani ya shingo ya kizazi.
Chanzo, yani chanzo.
Lakini kuna mambo mengine, mathalan kuanza kushiriki tendo la ndoa katika umri mdogo au kubeba mimba katika umri mdogo, hilo pia linachangia. Kuwa na utaratibu wa kuwa na mahusiano na watu wengi, yani kitaalamu wanasema multiple sexual partners. Wakati mwingine inaweza ikasababisha sasa hivi virusi vya human papilloma virus watu wakaambukizwa. Lakini pia kuna swala la kuwa na kinga iliyopungua katika mwili. Kwa mfano wagonjwa ambao wameathirika kama HIV au magonjwa mengine ambayo yanapunguza kinga katika mwili, inaweza pia ikasababisha madhara katika mwili. Lakini kuna wale ambao wanavuta sigara, wavutaji wa sigara na wenyewe ni tatizo. Kwa hiyo wanashauriwa waache kuvuta. Jambo lingine ni kuwa na idadi kubwa Ya watoto. Na mara nyingi tunapoongelea idadi kubwa ya watoto ni wale waliovuka 5 kwenda mbele.
Wakati mtu huyo ana mashaka ya kupata nani?
Anakuwa na hatari.
Anakuwa na hatari ya
Sio kwamba lazima atapata, lakini anakuwa kitaalamu tunasema anakuwa na increased risk. Anakuwa na vihatarishi vya kuweza kupata saratani ya shingo ya kizazi. Sababu nyingine inaweza ikawa pia na umaskini. Umaskini mara nyingi unachukuliwa kwamba mtu ambaye hana uwezo anaweza akashindwa kwenda kufanyiwa uchunguzi mapema ili akagundulika mapema kwamba inawezekana akaelekea kuwa na saratani. Lakini pia wakati mwingine pia mazingira ya usafi, ile tunaita poor hygiene, inaweza ikasababisha pia ukapata hiyo
saratani ya kizazi.
Shingo ya kizazi. Yeah.
Kwa hivyo ukiwa mtu mchafu mchafu na mazingira tu kama hivyo.
Tunaposema uchafu uchafu sio katika mwili huku juu, lakini tunaongelea katika mazingira yenyewe yale yanahusika na eneo lenyewe iliko shingo ya kizazi. Hata hivyo nitoe angalizo kwa sababu naweza nikasema, mtu anaweza akasema kwamba daktari akasema watu wanajisafisha bwana. Huwa hatushauri watu kujisafisha sana, lakini tunapoongelea poor hygiene tunajua kwamba kina mama wanapoingia katika hedhi na wengine wakati mwingine wanatumia vitu ambavyo wakati mwingine ni hatarishi badala ya kutumia vile vitu ambavyo vimethibitishwa kwamba vina ubora wenyewe katika kujikinga ili wasichafuke. Kwa hiyo vile vitu hatarishi na vyenyewe vinaweza vikawa vina vitu ambavyo vinaweza vikasababisha madhara katika shingo ya kizazi.
Sawa sawa. Sasa mtu anaweza akaepuka vipi kuingia katika hiyo hatarishi ya kupata mgonjwa huo wa saratani ya kizazi?
Kama nilivyoelezea pale mwanzoni.
Hukueleza lakini.
Yaani kama nilivyoelezea pale mwanzoni
sababu na chanzo cha ugonjwa huo.
Yes, kama nilivyoelezea Ya, kama nilivyoelezea pale mwanzoni zile sababu sasa.
unajikinga vipi?
Sasa katika kujikinga ndio tunaanza na zile sababu kudili nazo. Mathalan, kuanza kushiriki tendo la ndoa katika umri mdogo au kubeba mimba kabla katika umri mdogo, yani zile mimba za utotoni. Ina maana ili kuepuka kupata madhara haya ambayo yanaweza kapelekea kupata saratani ya shingo ya kizazi, inabidi kuepuka kuanza kushiriki tendo la ndoa mapema. Lakini pia kuepuka kupata mimba katika umri mdogo. Lakini pia kuepuka kuwa na mahusiano na watu wengi. Hapa sasa tukimwongelea mwanamke ina maana kuepuka kuwa na mahusiano na wanaume wengi. Lakini pia kujitahidi kutokuwa na watoto wengi zaidi ya 5. Na lakini kingine ni kuimprove, kuongeza hali yetu ya uwezo. Sasa tujitahidi tuhakikishe kwamba tunakuwa na uwezo wa kutosha. Lakini pia tujiepushe na maradhi yale ambayo yanaweza kapelekea kinga zetu kushuka katika mwili. Mathalani kama maradhi ya ukimwi tujikinge nayo au tuepuke kabisa. Lakini pia tuache tabia zile ambazo ni hatarishi kama uvutaji wa sigara. Ila nilishaongelea hapa mwanzo kwamba katika zile nchi ambazo zilizoendelea wamekuwa na utaratibu wa kufanya uchunguzi mapema kabisa. Kwa mfano, wasichana wote ambao wameshafikisha miaka 21 huwa wanafanyiwa uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi. Na pia hii ambayo tumeshaelezea kwamba kina watoto hawa miaka 9, 11, 12, 13 wanapewa chanjo hizi za kuzuia saratani ya shingo ya kizazi. Pia hizi ni vitu ambavyo vinaweza vikasaidia sana mtu asiende kufikia kupata saratani ya shingo ya kizazi. Yeah.
Kuna WHO walisema kwamba saratani ya shingo ya kizazi ambayo iligundulika mapema, ikigundulika mapema inatibika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na husababishwa na kirusi cha human papilloma virus Na uambukizwa kwa njia ya kujamiana.
Ndio. Yes.
Sasa nataka nifahamu hii human papilloma virus.
Ndio. Pale awali nilishaitaja hii human papilloma virus.
Ulitaja, ndio, lakini ukieleza.
Kimsingi kidogo sasa, unajua tunaweza tukaingia kwenye details nyingi sana. Lakini cha kujua tu ni kwamba hawa human papilloma virus ni virusi tu kama hawa unaosikia HIV na kadhalika. Na hawa human papilloma virus wako aina mbalimbali. Kuna wengine wale wanaosababisha vile tunaita visunzua, kama ushawahi kuvisikia, genital warts kwa Kiingereza.
Na kuna hao sasa ambao wanasababisha hizo saratani za shingo za kizazi. Hawa ambao wanaosababisha saratani za shingo za kizazi, kama ulivyosema hapo awali kwamba wanaambukizwa kwa njia ya kujamiana. Sasa kinachotokea ni kwamba katika shingo ya kizazi hii ya mwanamke kunakuwa na tunasema ni layer, yani layer za seli ambazo katikati pale zinakuwa zimeungana. Kuna ambazo zinakuwa kwa upande wa nje, kuna zingine zinakuwa upande wa ndani ule ambao sasa ndio unabeba mtoto. Sasa katika kukua makuzi yale kuna kitu anaita kwa kitaalamu tunaita squamous columnar junction. Yani ni sehemu ambapo hizo seli zinaungana. Katika ukuaji kunakuwa na mabadiliko fulani fulani yanayotokea pale. Kwa hiyo kama kitatokea kitu chochote kama hiyo human papilloma virus ikaingia pale ikasababisha mabadiliko fulani katika ile junction, matokeo yake sasa ndio yanapelekea kwamba pale panakwepa ule mfumo wa kawaida wa udhibiti wa ukuaji wa eneo lile. Matokeo yake sasa lile eneo linakuwa bila control yoyote na ndio inayokuwa saratani hiyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hawa human papilloma virus, si kubeba mimba kabla katika umri mdogo, vyote hivyo vinapelekea matatizo katika lile eneo ambalo ndio ninakuambia inaitwa squamous columnar junction. Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
WHO ilikuja na tafiti zake ikasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha yote haya ni ukosefu na upungufu wa wajuzi, wataalam kuwapima na kutambua wanawake ambao wana saratani ya shingo ya kizazi.
Ndio. Ndio.
Hili lina ukweli kiasi gani?
Na hili lina ukweli mkubwa, japokuwa mimi labda sio mamlaka ya kuongelea hayo, lakini kweli, kwa sababu kwanza kuna katika ile tunaita uchunguzi wa awali.
Huko kwenye
Kuna uchunguzi ule wa kawaida tu ambao unahitaji kuangalia kwa macho, lakini kuna dawa fulani unaweka. Kitaalamu tunaita VIA au VILI, visual inspection with acetic acid au visual inspection with Lugol's iodine. Hii kidogo hata wauguzi wa kawaida na madaktari wa kawaida wanaweza wakafundishwa na wakafanya bila shida kuangalia hii ya uchunguzi wa awali wa kawaida. Lakini sasa ambayo sasa nchi za wenzetu ndo wanafanya zaidi, kuna utaalamu ambao unachukua sasa vile vipimo vinakwenda maabara, vinaangaliwa na wataalam. Wataalamu wao tunaita mapathologist. Wanaenda wanasoma, na hicho kipimo kinaitwa pap smear. Sasa hiki kipimo cha pap smear unapokichukua kinaenda sasa kusomwa, alafu inakuja. Sasa kwa bahati mbaya nishasema mimi sio mamlaka ya kuzungumzia hayo, lakini kwa nchi zetu hizi ambazo zinaendelea unakuta tunao wataalamu wachache sana.
Zinaendelea.
Kwa Tanzania sijui wako wangapi, lakini wakati mwingine inaweza ikapita hata miaka 7, 10 hajasomea hata mtu mmoja hilo somo la pathology ambalo sasa ndio wataalamu wenyewe wanaosoma hivyo vitu.
Wataalamu wenyewe wa kugundua
Kwa hiyo kwa matokeo yake hayo unakuta kwamba wako wachache mno. Tanzania wako wanawake si milioni 20 sio 40, alafu matokeo yake unakuta kwamba wataalam labda 20 au 50.
Wataalamu wako 10 au wako 10.
Sasa kidogo inakuwa changamoto.
Huwezi kuhudumia.
Ndio maana unakuta hata tunapochukua hivyo vipimo tukivipeleka katika wale wataalam kuvipima, atakwambia hiki kipimo bwana kitachukua wiki 2 au 3 ndio matokeo yake, majibu yake yatoke. Lakini yote hayo ni kwa sababu kunakuwa na mlundikano wa vipimo. Lakini hata hivyo jitihada zinaendelea kuongezeka, maana naona hata mwaka huu, mwaka jana wataalamu bado wanaendelea kusomeshwa zaidi na serikali kuonyesha kwamba angalau wanazibaziba hayo mapengo.
Wenzetu tumesema wamefika mbali, wanatumia teknolojia ya juu sana.
Kwa sababu sasa wanakuwa na wasomi wengi, watu wengi wanakuwa tayari yani wameanza miaka mingi huko nyuma. Na kama hili swala la uchunguzi hii ishakuwa ni kama sheria katika nchi zao kwamba ukifikisha miaka 21 au miaka 3 baada ya kuanza kufanya tendo la ndoa lazima ufanyiwe uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi. Na basi kama ikigundulika kwamba kuna tatizo, basi matibabu yanaanza mapema kabisa. Na nishakwambia kwamba yani hii saratani ya shingo ya kizazi haina tofauti kama unavyomuona mtoto kazaliwa, anaanza kukaza shingo, anakaa, anatambaa, anasimama. Ndivyo ilivyo saratani ya shingo ya kizazi, kwamba unaiona tangu inapotaka kuanza, yani kwamba Hapa labda miaka 10 ijayo huyu mtu anaweza akaja kupata saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo tuanze leo kumtibia. Kwa hiyo matibabu yanaanza mapema kabisa, na wengine wanaishia hata kuambia bwana, tunavyoona ni vyema tukaondoa kabisa na hiki kizazi chako ili uepukane na hiyo saratani ya shingo ya kizazi.
Na hii kadhia.
Yeah.
Na matibabu yake ni aina gani?
Matibabu ya saratani ya shingo ya kizazi, kwanza kuna ile stage ambayo nimekuambia ile ya awali kabisa, tunaita precancerous stage. Hii hapa inahusisha baada ya kupima, kwa mfano umepima kwa kutumia zile nilizokuambia za kuangalia kwa macho, tunaita VIA au VILI, au umepima kwa kutumia pap smear, basi unaweza ukatumia system ambayo ni kama ya kugandisha zile seli zinazoonekana zinaleta shida. Inajulikana kama samahani kidogo jina linanitoka, lakini nitakueleza baada ya muda.
Hata kama lugha ya kitaalamu ungelisema.
Yani inakuwa kama ya kupooza lile eneo, inagandisha lile eneo, zile seli zinakuwa zinakufa. Lakini pia unaweza ukaenda mbele zaidi ukaamua kulikata lile eneo,
Kwa maana unaondoa sasa kizazi.
unaondoa kile kijieneo kile. Kuna either wanaita electrocauterization au wanaita conization. Unakata kale kaeneo unakaondoa, kwa hiyo unakuwa umeondoa hiyo shida. Lakini unaweza ukaenda mbali zaidi ukaamua sasa kwamba bwana, kwa hivi ninavyoona ni vyema nikaondoa hiki kizazi na shingo yake ya kizazi. Lakini sasa iwapo itatokea kwamba tayari saratani ya shingo ya kizazi imeshaonekana, na kwa jinsi ambavyo watu wetu hapa wanavyochelewa kufika hospitali, kwa unakuta tayari ishafikia hatua fulani ambayo huwezi ukaondoa hata kizazi. Basi njia ambayo inayoshauriwa ni mionzi. Kwa hiyo saratani ya shingo ya kizazi mara nyingi utasikia huyo amekutwa na saratani ya shingo ya kizazi inabidi aende Ocean Road kwa ajili ya kupata mionzi. Lakini na yenyewe pia unapata mionzi inasaidia sana kuponyesha lile tatizo la saratani ya shingo ya kizazi, na hata kama usipopona bado inasaidia kuongeza ubora na uthamani katika maisha yako kiasi kwamba utaweza kuishi kwa muda mrefu zaidi na kuweza kuishi katika hali ambayo hutopata kadhia ile ya saratani ya shingo ya kizazi hadi pale ambapo itakapoonekana kwamba sasa imeshindikana kabisa.
Sawa sawa dokta. Lakini kwa maelezo uliosema mwanzo kwamba tuna upungufu, tunakiri kabisa kwamba tuna upungufu wa wataalamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unafikiri wanawake wengi vijijini wanafikiwa?
Kwa kweli bado hawafikii, japokuwa kuna taasisi mbalimbali zimekuwa zikijitahidi sana kufanya hiyo kazi. Kwa mfano umewahi kusikia zile kampeni za MEWATA. Hawa madaktari wanawake wamefanya kampeni kubwa sana nchini, lakini pia kuna kampeni zilizofanywa na taasisi ambayo ni chama cha madaktari bingwa wa wanawake na uzazi, wanaitwa AGOTA, na wenyewe wamekuwa wanafanya.
Ndio. Wanawake ndio.
Lakini kuna makundi mbalimbali pia ambayo yamekuwa yanafanya hizo uhamasishaji kuhakikisha kwamba watu wanafikiwa. Lakini bado nchi yetu ni kubwa, ila ukichukulia kwamba uelewa uliokuwepo siku za nyuma, kwa mfano utafiti uliokuwa umefanyika mwaka 2012 na sasa hivi uelewa umeongezeka sana juu ya saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia watu sasa wamekuwa wakijitokeza kwenda kuchunguzwa. Yaani hata baadhi ya watu ambao wamekuwa wakienda, hata sisi tumekuwa tunaenda huko mikoani kufanya utafiti, mkienda pale mnasema mnafanya utafiti wa shingo ya kizazi na uchunguzi, unakuta kwamba wanajitokeza wanawake wengi mno. Hata sisi pale kwetu mwezi wa hapana, ni kwenye hizi kliniki za kibingwa, kuna kliniki inaitwa Spatial pale Mlimani.
Ocean Road.
Mwezi wa 11 pale mwishoni na mwezi wa 12 pale tulichanganya vyote sukari, kwa sababu ni mwezi wa sukari ule, kuna mwezi wa upimaji wa ukimwi ile mwezi wa 12, lakini pia tukasema na saratani ya shingo ya kizazi uchunguzi ufanyike, na walijitokeza wanawake wengi zaidi ya 100, 200, tukawafanyia uchunguzi pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa hivi watu wanaendelea kuhamasika na kuhamasishwa kuhakikisha kwamba wanakwenda na wanajitahidi kwenda. Yeah.
Haupo katika eneo la kutoa maamuzi, lakini unaweza ukatoa hata ushauri basi.
Ndio, ndio.
Kwa mujibu wa taarifa hizi na takwimu hizi ambazo tunazungumza kuhusu Upungufu wa wataalamu na hali kadhalika teknolojia.
Ndio. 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 Ndio.
Nini unadhani ushauri wako ili kupunguza walau wagonjwa ambao wanaugua ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi?
Na aha. Ushauri ni ule ule tu kwamba tujitahidi sana kuongeza wataalamu kuanzia madaktari bingwa wanawake, angalau waende mpaka hata level ile ya chini kabisa katika hospitali za wilaya. Lakini pia tuwe na hawa wataalam ambao ndio hao tunaita mapathologist, angalau karibia kila mkoa au kila wilaya pia. Lakini pia tuwe na wataalamu wengine wengine wanaohusika na mambo ya saratani katika maeneo mbalimbali. Lakini kipimo kama hicho nilichokuambia cha pap smear ni kipimo gharama kidogo, kina gharama kubwa kidogo. Kwa hiyo na chenyewe kiangaliwe jinsi gani ambavyo wadau ikiwemo serikali ambayo ndio mdau mkuu kuona jinsi gani inavyoweza ikasaidia kuhakikisha kwamba angalau gharama za hiki kipimo pia zinakwenda chini. Ndio.
Asante sana Dokta Musa Msemo kwa ushauri huu.
Ndio. Naam.
Hakika umekuwa ushauri mzuri kutokana na jambo lenyewe hili.
Ndio. Ndio, ndio.
Na takwimu kwanza za mwaka 2017 zinasema jumla ya wanawake waliougua ni 1958.
Naam.
Na wewe kwa maelezo yako umesema kwamba uelewa wa ugonjwa huu huenda takwimu hizi zikawa zimepungua zaidi.
Ndio. Aha. Ni kweli kwamba takwimu zinaweza zikaongezeka, lakini si kwa sababu ya ugonjwa kwamba ndio unaongezeka, lakini kwa sababu watu wanaongezeka kwenda katika mahospitali.
Aha. Sio kwamba idadi ya watu inaongezeka kutokana na ufahamu na uelewa wa nani.
Yeah. Na uelewa, yani hawafungii ndani tena, wanakwenda kwa sababu mimi hata kuna baadhi ya watu nawajua tena wengine wamesoma, lakini ukimwambia aende akafanyiwe mionzi anasema ile mionzi inaua bwana, wakati in reality ile mionzi ndio inasaidia kuhakikisha kwamba inapunguza makali ya saratani, na wakati wengine wanapona kabisa.
Na labda unapokutana na wagonjwa wanasema wanapata dalili gani?
Ndio.
Kwa sababu kama umesema uelewa mdogo.
Aha. Kwanza saratani ya shingo ya kizazi hutakiwi kusubiria dalili. Kwa sababu ukishasubiria dalili tayari ishakuwa saratani ambayo sasa itaanza kusumbua. Ndio maana tunasema muende mapema kabla ya dalili. Lakini dalili kubwa ambazo watu wanazipata ni kupata maumivu wakati wa kujamiana, lakini pia kutokwa na damu wakati wa kujamiana au baada ya kujamiana, au kama kuna kitu labda umekiingiza huko ukaona kwamba kuna damu imetoka. Lakini wakati mwingine inaweza ikawa imefikia hatua sasa unapata hata uchafu unaotoka, lakini pia unakuwa na harufu mbaya. Kwa hiyo vyote hivi vinaweza vikawa ni dalili ambazo ni saratani. Lakini kama itaendelea sasa na kuwa kubwa zaidi, basi inaweza ikafikia hata ukapata zile tunaita fistula na madhara mengine zaidi, akaenda na kupata maumivu makali kwenye nyonga, na pia figo zinaweza zikaenda zikafeli, na wakati mwingine inaweza ikaenda kwenye mapafu na hatimaye ikasababisha upungufu wa damu kwa sababu ya kublidi sana, lakini mwisho wa siku ikawa sasa ni kupoteza uhai.
Kwa mujibu wa hizo dalili ulizosema, wakati mwingine huko maeneo ya vijijini si wana mila na desturi potofu zinaingia kutokana na nani, na hivyo kuchangia watu kupoteza maisha kwa sababu ya kutokutambua ugonjwa huu kwamba ni saratani ya shingo ya kizazi.
Ndio. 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 Ni kweli, na ndio maana tunatakiwa tuendelee kuelimisha, tuendelee kuelimisha zaidi na zaidi kwamba jamani, ukiona hivi wahi mapema hospitali. Lakini kama nilivyosema, wakati mwingine na hali za kiuchumi zinaweza zikachelewesha, kwa sababu unajua tuna mfumo ule
Uchumi. Matibabu haya yana gharama sana.
matibabu mpaka dakika hizi ambazo najua pale Ocean Road, unless kama wamebadilisha kwa sasa hivi, yalikuwa yanatolewa bure. Tatizo tu linakuja kwamba mtu yuko kule kwetu kijijini, sasa anatoka kwanza anaenda zahanati.
Sasa kutoka kijijini.
Zahanati wataangalia, hatujaelewa vizuri, nenda kituo cha afya. Kituo cha afya na penyewe hebu nenda wilayani. Wilayani na penyewe hebu nenda mkoani.
Hamna wataalamu hao sasa.
Wakati mwingine bado hakuna wataalamu. Unafika tena kule ndo sasa tumetuma kipimo chako kwa wataalamu wakakisome.
Dar es Salaam.
Kipimo kile wanakisoma sasa ndio majibu yanarudi. Alafu sasa unakuta wakati huo bado ni mtu mpaka auze ng'ombe auze nini ndio aende. Maana hulipii sana, lakini lazima uwe na gharama za kwenda kule. Kwa unakuta kunakuwa na Delays ambazo zinajitokeza.
Katika uzoefu wako, kisa gani na mkasa ambacho unakikumbuka kinakuhuzunisha na kinakusikitisha wakati ukitoa huduma hii ya saratani ya shingo ya kizazi?
Visa viko vingi kwa sababu unajua wakati mwingine tumeshasema hii saratani ya shingo ya kizazi inaweza ikampata mtu hata akiwa na miaka 40, 50, wengine 60, wengi ni umri mkubwa. Lakini wakati mwingine unakutana na mtu ana miaka 20 na naye ikapata hii saratani ya shingo ya kizazi. Kwa unapomhudumia kwa kweli huwa inakupa shida sana kwa sasa huyu ndo kwanza yuko katika umri huu mdogo sana, lakini sasa imempata. Lakini wakati mwingine kama unavyojua kwamba mtu mwingine unakuta amepata mimba alafu mkagundua kwamba ana saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo inabidi aende akapatiwe mionzi, lakini huwezi kumpatia mionzi huku akiwa mjamzito. Kwa hiyo ni lazima tunaita kuterminate ule ujauzito, ili sasa baada ya kuterminate sasa ndio aende akapate matibabu yale ya mionzi. Kwa hiyo kuna visa kama hivyo ambao viwili vitatu tunakutanaga navyo. Lakini ndio hivyo, na wakati mwingine sasa ndio hivyo unakuwa na ndugu jamaa na marafiki pia ambao wakati mwingine na wenyewe wanaugua na wengine wamechelewa kugundulika, unashangaa kwamba wamepoteza maisha.
Nashukuru sana, kushukuru sana Dr. Musa Masebo, mtaalamu wa magonjwa ya wanawake, nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Nakushukuru wakati mwingine Kwa sababu ndo mwezi wenyewe huu wa mwezi wa saratani mmeuita wenyewe wataalamu.
Ndio. Sawa sawa.
Tumepokea ushauri wako nafikiri na wengine wamesikia ushauri wako kuhusiana na kuchukua hatua mapema ili kuepuka kuwa katika mazingira hatarishi zaidi. Nakushukuru sana Nakushukuru sana na mtazamaji kwa kuwa pamoja katika mjadala huu kuhusiana na mwezi wa saratani.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hakika tumezungumza mengi yanayohusiana na ugonjwa huu wa saratani. Takwimu hizo zinaonyesha kwamba kila mwaka sasa wanakufa ama wanaugua ugonjwa huu ni takribani wanawake 500,000, hasa katika hizi nchi ambazo zinazoendelea. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamaly Hashim.